Mambo za affordable houses ziko hapo Mukuru kwa Njenga, kwa sababu wewe ni kama ulienda ukawitness. Hebu tueleze.
Zile nyumba zilikuwa zinapatiwanwa huko, zilikuwa zinapatiwa. Ruto alikuwa nafaa kuje hii wiki iliisha, hakukuja sababu zile process zilikuwa pale, zilikuwa zinakamilika ziishi.
Yeah.
Unafika pale mnashinda, mnaambiwa wacha wakubwa wakuje, mnachasa kila kitu, mnaambiwa uko na pesa, ukitoa pesa hii unaambiwa hapana, hii haijatosha, ongezea.
Na
Kuna wale watu wametoka,
uliambiwa utoe pesa ngapi?
yes,
Uliambiwa utoe pesa ngapi?
93,000, hiyo ni
Ehe.
Bro, hizo manyumba ni za Ruto.
deposit.
Ngoja, ngoja Jared aeleze bwana.
Hatukatai.
Jared endelea.
93,000, 93,000 hiyo ni single room, unalipa kama deposit.
Ehe. Ehe.
Ulipe 5,000 hiyo ni monthly.
Ehe.
Ulipe, kuna return unarudishia KRA, kuna vitu mingi mpaka watu wengine tulichoka, tukatoka, tukasema hapana, hiyo ni nyumba bwana. Watu walikuwa huko ready kununua, wadosi walikuwa kando, maskini walikuwa kando, wale watu wa Isiri walikuwa huko. Unaambiwa niko na 4 million nataka nyumba, unaambiwa tulia hapo. Sasa hizi nyumba Ruto anatuambia tuongoje, yeye anakuja, alisema anakuja kuzindua, hajai kuja. Hii wiki imeisha.
Sasa nakuuliza hii 93,000.
Juzi hapa ndio tumeambiwa tena
Hii 93,000 mliambiwa mtoe ilikuwa ya single room. Alafu kuna mambo ya KRA, alafu kuna monthly unalipa 5000. Hivyo ndio mliambiwa huko Mukuru kwa Njenga hizo affordable houses.
ukilipa deposit tena, yeah.
Okay, ndio sasa upewe nyumba.
Na unajua bado hiyo hajapatiwa nyumba, alafu unajua hizo nyumba ni automatic.
Ehe.
Rent kama imefika tarehe 5 ndio ulikuwa umeingia, kama hujalipa hiyo mlango inajizima tu kama hii simu ya kulipa ya mkopo.
Eh. Na ikikupata ndani,
Oi,
Hakuna excuse. We kama uko nje, kama uko ndani, make sure unalipa, ndio inaonyesha iko kuna kakadi unaoingiza.
we,
hivyo ndio hizo nyumba zimejengwa.
we,
Nyumba ziko,
Sawa, nimekusikiza vile hizo nyumba. Wenzangu, si umesikia Jared alikuwa hapo kwa hizo nyumba za affordable houses za nini za Mukuru kwa Njenga, kila mtu amesikia.
tumeshinda huko the whole week, tulikaa huko wiki mzima, lakini hakuna mafanikio. Wengine tulichoka.
Oh, sasa maskini yani Wakenya wa kawaida walichoka, waliachana na hizo nyumba kabisa.
Yeah.
Okay.
Unajua kuna ni kama uende kutafuta kazi mahali unaona watu wanachukuliwa, lakini wewe unaambiwa kuja kesho, kuja kesho kutwa,
Ehe. Ehe. Oh.
oi.
una give up.
Sasa wenzangu, ni vizuri tumepata Jared. Jared yeye alikuwa hapo hapo kwa hizo nyumba kwa affordable houses na alishindwa na hiyo process.
Alafu ndio nyinyi ndio kuja waseme ati tupatie Ruto time mwingine ndiye afanye kazi.
Eh,
Hawezi pata.
sawa. Ah, Jared, sasa endelea na maoni yako bana.
Tupatie Ruto time.